Kwenye uwepo wa Bwana. Ni samakapos ama karamanda. Wengine wanakuja kanisani kuangalia wenzao wamevaa nini, wanafanya nini. Ukifika kanisani uko mbele za Mungu. Usiwe kama mtoto wa Sauli aliyeolewa na Daudi. Wakati wenzake wako mbele za Bwana wanacheza, wanaabudu, wengine wanalia, wengine wanasujudu, akaanza na dharau. We mfalme mzima unajirusharusha mbele za watoto. Daudi akamtazama yule mwanamke akamwambia, nilikuwa mbele za Bwana. Haleluya. Nalipenda hilo jibu siku zote. Nikigundua niko mbele za Bwana, heshima yangu, utukufu wangu wote na utupa. Wazee 24 kwenye kiti cha enzi, taji zao si kitu kichwani mwao, wanazitupa mbele za Bwana. Hilo ndilo kanisa ninalolitamani. Hilo ndilo kanisa ninalolitamani. Mahali ambapo hakuna liturujia, mahali ambapo watu wanakwenda na wingu, wanamsikiliza Roho Mtakatifu anafanya nini. Hao ndio watu tunawataka. Lakini watu mpaka vichwa vyao vimesetiwa tu kwenda kiliturujia tu. Yaani kuna siku naimba tu asubuhi mpaka jioni, mnaabudu tu. Mtu akikuuliza mlikuwa wapi? Tulikuwa mbele za Bwana. Hakuna raha kama kukaa mbele za Bwana. Mimi nikwambie, starehe pekee unaweza kuipata duniani ni kukaa mbele za Bwana. Kuna baba mmoja alikuwa anapita kwenye shida nyingi, mateso. Akasema mimi nataka mpaka nimuone Bwana. Haiwezekani haya matatizo yamenibana kiasi hiki. Akakaa. Jamani, mwacheni, yuko mbele za Bwana. Acha tu, acha tu. Haleluya. Huyo baba alipokwenda akasema namtafuta Mungu. Wakati yuko kwenye maombi ya kufunga, akasema mimi siondoki hapa mpaka Yesu anipe majibu yangu. Mungu anaangalia watu waliomaanisha. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 30 na alimaanisha, akasema liwalo na liwe, naenda kugusa pindo la Yesu. Wenye ukoma watatu walimaanisha, wakasema tukikaa hapa tutafia hapa hapa, twende huko huko wanakoua watu, kikaeleweke sasa. Walipokanyaga hatua moja lilikuwa ni tetemeko. Mtu aliyemaanisha mbingu zinamsikia. Mtu ambaye amedetermine, amesema liwalo na liwe, mimi na Yesu. Yule baba alipokaa, ghafla Yesu akatokeza, akamwangalia kwa tabasamu. Yule ndugu alipomwona Yesu, amani aliyoipata, furaha aliyoipata, hakutaja hata hitaji lake hata moja. Alibaki anacheka tu, alibaki anacheka tu, anacheka tu, anacheka tu, anacheka tu. Mara Yesu akaondoka. Baadaye akasema, la, kumbe nilikuwa na listi ya mahitaji hapa, mbona sijasema? Aya, yuko wapi Yesu? Lakini kumbe ukimwona Yesu majibu yote umeyapata. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu akasema, watu wa mataifa ndio wanahangaika, tule nini, tutoke vipi, tuvae vipi, tufanyeje, ada zitakwendaje? Lakini ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine nasema yanakuja, nasema yanakuja. Fedha, dhahabu, magari, majumba, watoto vinakuja. Biblia inasema anaviamuru, nenda kamfuate Asajile kule Inteli. Haleluya. Kuna vitu vinachelewa tu bandarini, lakini vilishaamrishwa kutoka China, vinitafute. Vinasaka, viko daa saizi, vinachungulia. Huyu Asajile jina lenyewe hatulielewi, yuko wapi? Nasema Mungu anasema nenda, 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 nenda.
Nenda, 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 nenda. Na ole wao wachelewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikia raha kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Tumekuwa tukijifunza somo linalohusu vita vya kiroho, uvijue. Maana watu hawajui ya kwamba tuko kwenye vita. Hawajui. Na ndio maana jana nikakwambia mshitaki wetu ni Ibilisi. Adui mkubwa ni Ibilisi. Sasa kwa nini awe mshitaki? Ina maana hana uwezo wa kukukamata mpaka amepata kosa. Mungu anatulinda sana. Alikwenda kwa Ayubu akamwangalia, akasema nimepita kila kona simpati yule. Lakini Mungu, kuna kakosa nimekagundua. Unajua kinachomfanya akupende nimekigundua. Ni kwa sababu umemlinda, umembariki, umemfanyia vyote. Nasema huwa hata kang'ombe kamoja utaona. Simwasikia wale watu wanasema mpe mtu hela utaijua tabia yake. Hana hela ndio maana ana adabu debe, lakini mpe hela. Mungu akasema, is it true shetani? Ngoja nikuonyeshe shetani. Haya, nakuruhusu. Kamata kangozi tu, majipu vupu. Haya, kamata watoto, watoto sha wote. Shetani akipewa ruksa nukta moja, anakuja kwa fujo mzima mzima. Ndio maana Yesu, Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Yaani akikuona fursa, ndugu yangu, anaingia mzima mzima, unakuja kushtuka tayari. Tujitahidi sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Anatafuta, anasema anatafuta upate kosa, mshitaki. Unaelewa mshitaki wewe? Unaelewa mshitaki? Basi tuseme mtu anayekudai. Yaani nataka kuona unacheka. Unacheka wakati una hela, hujalipa hela yangu. Si mnaelewa kule mahali eh? Unacheka. Yaani usivae nguo nzuri, ona. Wengine wanajifanya wanapendeza, lakini ndivyo shetani. Yaani anakuwinda-winda tu. Anaangalia, hapendi utabasamu, hapendi, anajua umependelewa na Mungu. Anaitwa mshtaki. Bwana asifiwe. Leo tunasogea kidogo. Nimeona tuangalie silaha za vita vyetu. Waefeso 6:10 mpaka 18. Tuvichambue vizuri hivi vita. Usiogope. Mimi hata dakika 5 ukinipa na ubili na unatosheka kabisa, unashiba. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuliko uhubiri masaa mawili alafu mtu anatoka hata ukimuuliza walihubiri nini? Aliluka hapo akaenda. Ilikuwa ni nini? Wanaulizaga watoto wangu, leo Sunday mmejifunza nini? Utasikia yani hawakumbuki hata kimoja. Lakini yuko mwalimu mmoja anaitwa Chris, akiwafundisha atakupa story A mpaka Z. Nikawa najiuliza kuna tofauti gani kati ya Chris na hawa walimu wengine? Kwa hiyo usijali tunachukua muda gani. Kila tulichokuwa tukikifanya hapa lilikuwa ni somo. Bwana asifiwe. Usishangae, ili kanisa halitakuwa jinsi lilivyo. Haleluya. Nakwambia tukiondoka hapa tena, nawaona vijana wengine wanaangalia kwa tahadhari, sema unanyanyua mguu mpaka hapa, ni nini hili? Sasa utawaona mchungaji, ili kanisa halitakuwa la kawaida, ni bonde la baraka. Baraka zote zinamiminikia hapa. Ukitaka baraka njoo ujichotee mahali hapa. Haleluya, haleluya. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Waefeso 6 mstari wa 10. Nasema Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu ana nguvu. Acheni kumsifia shetani kila siku.
Yaani nimepigwa, nimepigwa kwenye uchumi, nimepigwa kwenye, nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Uwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Heri ujifungie chumbani, ukivuta hizo nguvu zije zikutoe hapo unapopita. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza kuzipinga hila za shetani. Shetani hana silaha yoyote ila ni hila, ni mdanganyifu, ni mjanja, anatafuta hofu akuambukize, uanze kuona wasiwasi hata kitu chenyewe. Huwa watu wanakuja pale anataka mtumishi, yani nasikia tu hofu. Unaogopa nini? Yani nasikia tu hofu. Nini shida? Sema hii ni bidhaa umeuziwa made in kuzimu. Yeah. Hatukupewa roho ya hofu, tumepewa roho ya ujasiri. Haleluya. Ukiona kiovu kimekuja sema we koma, sio mtaa huu. Hapa ni mtu wa mbinguni anakaa. Usiniletee ujinga. Hata katoto kakianguka kanatoa povu mpaka puani, sema hafi mtu hapa. Sitakufa, nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Unakageuza naambia we, umesimulia mambo mangapi ya Mungu? Unajua hata story ya Yusufu wewe? Bado hujasimulia. Amka! Haleluya. Haleluya. Mungu anazo nguvu, shetani anazo hila. Mungu anazo nguvu, shetani anafanya kazi yake kwa hila. Akutime tu uingie kwenye 18 zake. Hakunyase nyase. Lakini Mungu anazo nguvu. Na ndio maana alipoondoka akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kuanzia kichwani mpaka mkiani. Hakuna nguvu itakayowazuru. Haleluya. Wekeni mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Toeni pepo. Akatupa vitu vya ajabu ajabu. Kamata nyoka. Mimi nilifikiri ni wale nyoka wa mwituni. Sasa siku hizi ninapoombea watu ndio nagundua la, kumbe kuna nyoka hawaonekani. Unakuta kitu kinapita tumboni sha sha. Ukienda kwa bibi utasikia ni chango, chango ni nyoka. Anatakiwa kukamatwa. Alafu anapondwa kichwa. Haleluya. Unakuta mtu anasema kuna kitu kinatoka sha, kinakuja mpaka kitu. Sema kuna nyoka anatoka sha. Oh, jamani, kujua ulimwengu wa roho ni raha. Mara nyingi tumepigana kimwili. Tulikuwa kule Ngulelo. Nikakuta mmoja anasema huyu kila chakula anatapika, alafu anaishiwa damu. Wakati tunaomba naye wakasema sisi hata akipelekwa hospitali wanamwekea drip ya maji, yote tunakunywa sisi. Lengo letu huyu ni mjamzito, kwa katoto kadhoofike, kakitoka anasema katoto kalikuwa kadhaifu. Nikamwambia nyinyi nitawatia kwenzi, lakini nikagundua kwamba hawana damu wala nyama. Nikasema moto upite. Haleluya. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Haleluya. Mwangalie usoni mwenzako vizuri. Vipi? Ana damu? Usije ukamchanja na kiwembe ili kuangalia. Nyama nyama. Nafikiri anayo. Anayo. Ukiona ni plastiki tu, sema fire. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio tunaopigana nao. Hii kampeni inapeleka kwa kila mtu. Kuna wengine haelewi. Anasema hapana, yuko mtesi wangu. Tena kila nikiamka ananitolea macho hivi. Hapana. Isikilize Biblia kwamba sio yule, kuna wasio na damu na nyama. Hao ndio washughulikie sana. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni. Mbona msimami sasa? Mbona msimami? Tusimame jamani, ni jioni sasa. Haleluya. Haleluya. Umemjua adui yako?
Mshtue mwenzako, mwambie umemjua adui yako, kamalizie nyumbani. Mambo ya kusemana semana na majirani tuachane. Yule ndio ananiloga, mtumishi ananitesa kila siku. Yaani akipita tu vichumi vinaanza mwilini. Hujui wewe, katika ulimwengu wa roho kuna wafalme wakuu wa giza. Hao ndio washughulikie, watandike kisawasawa. Na uwezo tunao. Anasema iweni hodari katika uwezo wa nguvu zake. Na kuambia Mungu anazo nguvu. Mungu ana uwezo. Na ndio maana akasema nimewapa huo uwezo ninyi. Ukifika nyumbani, hata umeota ndoto sijui nini kimetokea, ukiamka utasema ninyi mnamjua aliye ndani yangu, mnamjua Mungu niliye naye. Acha roho ya hofu, acha maisha wasiwasi. Jamani, tuna Mungu mwenye nguvu. Maisha ya kulalamika imetosha. Ni lazima tufike mahali tuanze kumtukuza Mungu wetu kwenye maeneo yetu. Ukiingia kwenye duka lako useme yes, nimeingia hapa dukani. Wateja kusini njoo, kaskazini, sijui biashara yenyewe mbaya, unajiroga mwenyewe. Anza kukiri yale ambayo Mungu anayasema juu yako. Anza kutamka, anza kuongea na ulimwengu wa roho. Tamka vitu vya rohoni kwamba fedha ni mali yangu. Hata kama wanakudai, sema ninayo pesa kwa baba yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuende mbele za Bwana. Piga pepo wawili watatu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaingia katika ulimwengu wa roho. Napiga hayo majeshi ya pepo wabaya. Chochote cha ibilisi kinachofuatilia maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nimeandikiwa utukufu wa Mungu uje nyuma yangu, haki yangu inifuate. Chochote cha kwangu cha haki ninakitaka sasa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote cha kwangu cha haki ninakitaka sasa. Pepo yoyote aliyekishikilia, pepo yoyote aliyemshikilia mgonjwa, pepo yoyote aliyeshikilia neema yangu, pepo yoyote aliyeshikilia baraka zangu, aachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu ana nguvu. Baba yangu ana nguvu. Haijalishi mnanisumbua sumbua, mmepewa siku 10 tu, mna muda, time limit ipo, lakini hiyo hainijalishi kwamba eti ndio nasema Mungu wangu ana nguvu. Mungu niliye naye ana nguvu bila shaka. Orobos